Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ambayo inaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii ni hii habari ya Chief Goodlove. Chief Goodlove ameweza kutrendi mitandaoni baada tu ya magari yake kuonekanwa yameenda kuchukuliwa pale nyumbani kwake. Na ukiangalia sasa hivi Chief Goodlove alikuwa Kenya na katika ziara zake ambazo anazifanya za kikazi, lakini baadaye tukaona magari yake yanabebwa nyumbani kwake kama hivi. Tukawa tunajiuliza kitu gani ambacho kimempata Chief Goodlove, lakini baadaye tukaja kugundua kwamba Chief Goodlove sio mmiliki wa yale magari. Chief Goodlove kuna namna fulani alitakiwa kuitangaza kampuni ambayo inahusika na yale magari. Sasa yeye akawa anajimilikisha yale magari, jambo ambalo likapelekea kampuni ikaamua kumnyang'anya ubalozi Chief Goodlove. Alafu baadaye Chief Goodlove akaweza kujirekodi na akaposti mitandaoni na kuonesha wazi kwamba wale wote ambao wamefurahia kufilisika kwake basi wanatakiwa kuelewa kwamba yeye Chief Goodlove atakuja kuinuka tena na atapata pesa tena, lakini pia atakuwa Chief Goodlove ambaye yule yule tuliyemzoea. Lakini pia tunafahamu Chief Goodlove pamoja na msanii Diamond Platnumz wamekuwa wakibishana sana kuhusiana na swala zima la utajiri, swala zima la pesa. Kama ambavyo tunafahamu Chief Goodlove mara nyingi sana amekuwa ni mtu wa kujilinganisha na Diamond na kudai kwamba msanii Diamond Platnumz hawezi kumpita kifedha hata kidogo. Yani Diamond utajiri wake wote hampiti yeye kifedha. Sasa unaweza kuona kwa sasa hivi anguko hili kubwa la Chief Goodlove linaendelea kusababisha Diamond Platnumz aendelee kufurahia. Na ndio maana hata ukiuangalia ule ujumbe wa Chief Goodlove ambao niliweza kukuonyesha namna ambavyo alikuwa anazungumza kwamba kuna wanaume ambao wamefurahi kwa yeye kufilisika. Na moja kati ya wanaume ambao Chief Goodlove alikuwa anawalenga ni msanii Diamond Platnumz, na Diamond ameamua kuonesha wazi kwamba kweli amefurahi hichi kitendo cha Chief Goodlove kubebewa magari yake kama hivi, lakini pia kufilisika. Sasa Diamond Platnumz kupitia katika peji yake ya Snapchat ameweza kuposti ile video ikiwa inaonyesha yale magari yake yakiwa yamechukuliwa, alafu akasema kiko wapi sasa. Sasa unaweza kuona kuna namna fulani hivi chuki kati ya Chief Goodlove pamoja na msanii Diamond Platnumz imeendelea kuwa kubwa zaidi. Namna ambavyo Diamond ameamua kumfanyia Chief Goodlove, ameamua kumuonyesha kwamba wewe pesa zako zilikuwa za mkopo. Lakini story kubwa ambayo kwa sasa hivi pia tunaiona inaendelea kusambaa mitandaoni, inasemekana basi zile nyumba za Chief Goodlove ambazo alikuwa anazimiliki zinakwenda kuuzwa. Kumbe Chief Goodlove alikwenda kukopa mkopo benki na anadaiwa deni kubwa sana, hivyo basi benki imeamua kuziuza zile nyumba ambazo Chief Goodlove alikuwa anazimiliki. Kuna nyumba ambayo alimnunulia msanii wake Pipi Jojo, kuna hii nyumba ambayo anaishi yeye, lakini kuna ile foundation yake ya Chief Goodlove Foundation, nayo pia unaambiwa inapigwa mnada na benki ili mradi tu yale madeni ambayo Chief Goodlove aliweza kuyakopa yaweze kurudisha zile fedha ambazo alizikopa. Kumbe Chief Goodlove pesa zake zote ambazo anajitambia mitandaoni kwamba ana pesa, kumbe alikuwa anakopa. Diamond Platnumz anakuambia kuna mambo mengi sana ambayo Chief Goodlove alikuwa anayafanya, yeye anamwangalia na anajua kabisa huyu jamaa hizi pesa zake zina mwisho, na kweli pesa au utajiri wa Chief Goodlove tayari umefika mwisho. Swali linaendelea kuwepo, watu wengi wanajiuliza itakuwaje kuwaje kwa yule msanii wake Pipi Jojo. Kama ambavyo tunafahamu Chief Goodlove aliwekeza pesa nyingi sana kwa Pipi Jojo ili mradi Pipi Jojo mziki wake uweze kufika mbali zaidi. Itakuwaje Pipi Jojo ataweza kumlipa kweli Chief Goodlove? Kwa sababu tunapoelekea inaonyesha wazi Chief Goodlove atahitaji zile fedha ambazo aliziwekeza katika sanaa ya mziki ya Pipi Jojo. Kama ambavyo tunafahamu aliwekeza pesa nyingi sana. Ile video tu ya Chakacha ilitumia zaidi ya mamilioni ya pesa ambayo Chief Goodlove aliweza kuyazungumza na kuyaandika kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kiufupi tunaweza kusema Chief Goodlove bado ni mtu ambaye anajipa moyo sana. Licha ya kwamba magari yake yamechukuliwa, mali zake zimetaifishwa kama hivi, zingine zinauzwa, lakini bado ameendelea kusimama na kuwaambia watu atapambana tena, atatoka tena na atatoboa. Hakuna kitu ambacho kitamzuia yeye kupata pesa tena. Na anakuambia hivi, kama aliweza kutumia akili akazipata zile pesa zake zote ambazo alikuwa anazionyesha mitandaoni, akapata yale magari, akapata yale majumba, basi akili hiyo hiyo ambayo aliitumia anaweza akaitumia tena na kuwasema vibaya wanaume ambao walikuwa wanamcheka yeye kwamba eti amefilisika, na akawaambia kwamba ana uwezo wa kuzipata hizo pesa mara moja dakika chache sana. Kitu ambacho Diamond amekifanya watu wengi hawajakipenda, kwa sababu mwenzako akishuka Basi unatakiwa tu kumtia moyo au kunyamaza kabisa, lakini Diamond yeye ameshindwa kunyamaza, akamwambia kiko wapi baba, kwa sababu mara nyingi sana Chief alikuwa anapenda kujilinganisha na msanii Diamond Platnumz. Kifupi Diamond yeye kwake ni sherehe, lakini unaambiwa mwenza kwa kinyolewa za kwako tia maji. Diamond asijinadi sana kushuka au kupanda, hiyo inatokea kibinadamu. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.